Kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7, lakini ikitimu saa 6 tutakatiza awamu kidogo iliyopokea muktasari, alafu baadaye bila shaka mpenzi wa msikilizaji utapata fursa ya kuuliza maswali yako. Lakini kabla hata tujadili mada muhimu, karibu sana shehe wetu.
Shukran Madina.
Mzima natumai.
Nashukuru, alhamdulillah, nashukuru mzima, alhamdulillah.
Naam. Natumai labda awali katika awamu ya tangalizi dau la Iqra uliweza kusikiliza mjadala ambao tulikuwa tunauendeleza. Ni jambo la kuhuzunisha na matamshi ya rais ndio yalitushangaza zaidi. Sasa sijui una yapi ya kusema wewe kama wakili kuhusu matamshi yale ya rais, na ukumbuke kesi bado iko mahakamani.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kujumuika hapa. Tunamshukuru kwa afya, tunamshukuru pia kwa hidaya, kwa sisi ni Waislamu, alhamdulillah ala ni'matil Islam, na tunashukuru kwa hii fursa Madina, japo tunajua huu mwaka si wa Kiislamu, lakini ni mwaka wa kikazi. Tunashukuru pia kwa kutufikisha mwaka huu wa kikazi tena tunaendelea nao, lakini tunajua tuko katika mwezi wa Jamadul Akhir, bado tunaendelea na mwaka wetu wa Kiislamu, hilo lazima tuliseme.
Kweli.
Madina, swali ulilouliza muhimu sana. Nilikuwa nasikiza lakini sikuweza kuchangia kwa sababu nilikuwa na mkutano mwingine wa Zoom.
Kweli.
Hata Ramla alijaribu kunipigia hakunipata, lakini nilikuwa nakereka mahali pale nilipokuwa kuhusu matamshi kama hayo.
Ehe. Naam. Kweli.
Unajua kitu kinachoitwa sheria. Nakumbuka tukisoma tulikuwa tunaambiwa jamii ya wanadamu bila ya kuwa na sheria ya kuongoza ama niseme kanuni, ndio tuweze kutofautisha na sheria ya Mwenyezi Mungu. Basi nitasema kwa Kizungu, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na mtu anaitwa Solomon ama Salmons kuhusu jurisprudence. Anasema the human society without laws is like the devil's workshop. Tafasiri kwa Kiswahili. Najua kipindi kilichopita ilikuwa una kazi ya kufasiri Kizungu mpaka hadi Kiswahili, lakini mimi nitajifasiria mwenyewe.
Naam.
Anasema jamii ya wanadamu bila ya kuwa na nidhamu ya kanuni ya kuiongoza ama sheria, basi itakuwa kama karakana. Ni usikia nani akisema hapa karakana, karakana workshop. Usikia Dr. Kazungu akisema, fahamu Kazungu, itakuwa ni kama karakana ya shetani. Sasa usiniulize inakaaje kwa sababu sijawahi kuiona, lakini maana yake nini?
Naam.
Kutakuwa na fujo, kutakuwa hakuna nidhamu. Bila ya sheria kutakuwa hakuna nidhamu. Sheria imewekwa ama kanuni zimewekwa ili kuhakikisha kuna nidhamu, sisi wote tuweze kufuata, kwa sababu ingekuwa kila mmoja anafuata akili zake au matamanio yake, ingekuwa ni fujo. Kwa sababu hata katika familia, tuseme katika nyumba, kuna baba, mama, watoto na mfanyikazi pale.
Naam.
Wajua lazima kuwe na sheria pale ndio ile nyumba iweze kukalika. Bila ya sheria, unajua ile nyumba haitakalika, kwa sababu kuna wengine wataamua mchana ndio usiku na usiku ndio mchana, lakini kuna nidhamu pale.
Haikaliki. Naam.
Unajua ikifika saa fulani taa zinazimwa, watu wakalale. Hii ni saa ya kuamka watu wakaswali, time ya kuoga, time ya kula, time ya katuni.
Naam.
Kwa hivyo kuna sheria umeweka pale nyumbani Madina.
Kweli.
Na wewe nikikuangalia naona ni kama una sheria kali pale sana za lazima ni lazima kupatikane sheria.
Kweli. Naam.
Barabara tunazopitia lazima kuna sheria. Ingekuwa kila mmoja endesha unavyotaka, unajua barabara haingeweza kupitika.
Naam.
Mimi ningeamua mimi nataka kufuata sunna, nitafuata yamin upande wa kulia, mwingine atafuata kushoto, mwingine atasema nitafuata katikati, mwingine ataendesha across, hiyo barabara itapitika.
Haingeweza.
Lakini kuna sheria ya Kenya inasema keep left.
Haitapitika.
Ndio maana barabara inaweza kupitika. Ndio sababu nimeweza kutoka kaunti ya Kajiado kufika hapa, kwa sababu kuna sheria.
Naam.
Hapa kazini tulivyokaa hapa, kuna yule fundi wa mitambo, kuna wewe mtangazaji wa nidhamu, kuna yule mtayarishi wa habari pale, na kuna yule anatengeza chai kule mwingine. Kuna nidhamu, na kuna yule manager Dr. Bahaidar anakaa kule kazi yake.
Kweli.
Kuna sheria fulani, ndio sababu Iqra inaweza kuendelea.
Naam.
Hata msikitini kuna sheria zake. Imamu yuko pale mbele kwenye mimbar, anasimama anatoa khutba, wengine tunamsikiza. Muadhin anajulikana ni fulani, ikifika time ya adhani. Ingekuwa hakuna sheria, kila mtu atajiadhinia anavyotaka wakati wake.
Kweli.
Kutakuwa Kwa hivyo nidhamu ni lazima, na hata sheria Mwenyezi Mungu imekuja ili kuhakikisha wanadamu wana nidhamu. Tuje sasa katika nchi.
Mhm.
Katika nchi tuna vitengo vitatu ambavyo ni muhimu sana ili nchi iweze kuwa na nidhamu. Kitengo cha kwanza ni kile tunaitwa executive. Tunasema ni kiungo cha utekelezaji, ambapo kuna rais pale na baraza la mawaziri. Kazi yao ni utekelezaji wa sheria, kuhakikisha sheria zimetekelezwa na kuhakikisha maslaha yanapatikana.
Naam.
Ndio tunaita the executive.
Mhm.
Ndio chini yake tuna idara mbalimbali za serikali kuhakikisha kuna utekelezaji wa sheria.
Mhm. Naam.
Kisha kuna kiungo ambacho kinaitwa legislature. Kazi yake ni kutunga sheria. Ili tuwe na sheria makanuni katika nchi, kile kitengo kazi yake ni kutunga sheria hizi za kanuni. Wacha niseme kanuni, tukisema sheria ni za Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo wao kazi yao ni kutunga, ikifika utekelezaji sio kazi yao.
Kutunga. Mhm.
Kisha wanadamu ni kawaida kutokea utesi. Kwa sababu ya nini? Kila mmoja huwa anavutia upande wake. Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hivyo kila mmoja huvutia kwake. Madina anavutia kwake, mimi navutia kwangu,
Kweli.
Samira Galoro kwake, Lulu nani anaitwa nani, Abdi anaitwa nani huyu mwingine, Rahma, unajua ana jina Lulu pia, Ramla, na ana jina Lulu pia katika simu yake, Lulu anavutia kwake.
Mhm. Rahma. Ramla. Ramla. Eh. Mhm.
Sasa ili kupatikane kuvutia upande mmoja tupate maslaha, kumewekwa kitengo maalum kinaitwa the judiciary, idara ya mahakama.
Mhm.
Kazi yake ni kuzifasiri zile sheria na kutoa mwongozo, kutoa hukumu.
Mhm. Mhm.
Sisi tunaona kwa hali ilivyo na katika mazingira haya, sheria itakayofanya, kanuni inasema kadha kadha tufuate, ili kupatikane nidhamu.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa ukiangalia katika katiba imewekwa wazi kabisa kwa hivi vitengo vitatu, japo vinafanya kazi pamoja, lakini kila mmoja kina uhuru, independence.
Mhm.
Each organ of government is independent.
Mhm.
Kwa hivyo idara ya mahakama haifai kuingilia idara tekelezi, that is executive, na idara tekelezi haifai kuingilia idara ya mahakama.
Yeah.
Vile vile idara hii ya kutunga kanuni ambayo ni legislature haifai kuingilia idara hizi mbili. Kwa hivyo kila moja inafanya kazi kwa uhuru. Kwa hivyo zinafanya pamoja, lakini kila mmoja anatekeleza kazi yake kwa uhuru, apewe nafasi atekeleze kazi yake.
Mhm.
Na ndio sababu ukiangalia katika katiba ya Kenya, hata yule anayechaguliwa kuwa Chief Justice ambaye tunamuita ndio rais wa kitengo hicho cha judiciary, ukiangalia uteuzi wake ni hivi kwamba hawezi kumwogopa mtu yoyote, atafanya kazi yake bila ya uoga na bila ya kupendelea, ndio haki iweze kupatikana.
Mhm.
Kwa hivyo ni lazima idara hiyo ipewe nafasi yake, ifanye kazi yake.
Mhm.
Tunapokuwa na utesi kuhusu sheria inasema nini au jambo fulani linakubaliana na sheria ama kanuni ama halikubaliani na kanuni, ikiwa hatutaelewana, hatutapigana. Tuelekee huko Madina mwaka 2007 2008 kulipotokea vurugu baada ya uchaguzi mkuu.
Mhm.
Unakumbuka kuna baadhi ya watu walienda wakang'oa reli mtaa wa Kibra hapa, watu waling'oa reli na ikawa tumeingia katika kumbukumbu za historia, wanadamu wa pekee ambao wameweza kung'oa reli kutumia mikono yao ni Wakenya.
Kweli. Naam. Kibra. Mhm.
Naam, we got into history.
Mhm.
Haijawahi kutokea mahali pengine. Unajua ni kwa nini watu walifanya hivyo?
Mhm.
Walikosa namna nyingine ya kupata haki, kwa sababu kwanza walikosa imani na idara ya mahakama.
Naam. Mhm.
Na watu wakikosa, nchi yoyote ama jamii yoyote wakikosa imani na idara ya mahakama, basi mustakbal wa hiyo jamii ni mbaya sana, ni hatari.
Mhm.
Kwa sababu ya nini?
Kweli.
Ikiwa kuna idara ya mahakama na sisi tuna imani nayo, ina maana sote tutatulia na kungoja hukumu yake, watoe hukumu kisha tukubali, nchi itaweza kuendelea.
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa tumekosa imani na idara ya mahakama, basi ina maana ukitokea mzozo baina yetu, vita, mwenye nguvu mpishe.
Naam. Mhm. Naam.
Ndio sababu reli ikang'olewa. Wakumbuka watu waliuawa wangapi, majumba mangapi yaliteketezwa, watu waliumia sana.
We, kweli wengi.
Kwa sababu ya nini?
Wale ambao hawakuridhika na uamuzi wa matokeo ya uchaguzi mkuu walikosa imani na idara ya mahakama, wakaona wachukue sheria mikononi mwao.
Naam. Mikononi.
Ndio sababu hiyo. Kwa hivyo tunasema matamshi yoyote kutoka kwa mtu yoyote ambayo natija yake ama matokeo yake ni kudunisha idara ya mahakama ni matamshi ambayo yanafaa kukemewa,
Kweli.
kwa sababu ni kama kuonyesha kuwa hatuheshimu idara ya mahakama. Tusipoheshimu idara ya mahakama, mizozo yetu tupeleke wapi? Itakuwa mwenye nguvu mpishe, na itakuwa hapa sasa kuna vurugu.
Mpishe.
Halafu tunawakumbusha wale walioko mamlakani hivi sasa, chama kinachotawala hivi sasa, Kenya Kwanza, wako pale kwa sababu ya hukumu ya kutoka wapi?
Mahakamani.
Mahakama.
Kweli.
Mahakama ya upeo ndiyo iliyoamua wamechaguliwa kwa njia ya haki, baada ya kuwa wale wengine upinzani haukuridhika na uchaguzi na wakasema uchaguzi haukuwa wa uhuru na haki.
Naam.
Kwa hivyo wakapeleka malalamishi yao mbele ya idara ya mahakama. Mahakama ya upeo ambayo ndio ya mwisho kabisa, hakuna mahala pengine pa kupeleka katika nidhamu zetu za kidunia, ile ndio mahakama ya mwisho. Ikitoa uamuzi, katiba inasema maamuzi ya mahakama ya upeo, Supreme Court, is final and binding, ndio ya mwisho na ni ya lazima yafuatwe. Yanamlazimu nani? Yanamlazimu kila mtu katika nchi hii.
Pia rais.
Na tunaposema naam, katiba imesema nobody is above the law.
Hello. Kweli.
Kwanza yeye ndio anayefaa kuiheshimu mahakama zaidi, kwa sababu yuko katika ofisi hiyo courtesy of the Supreme Court ruling, kwa sababu ya uamuzi wa mahakama.
Kweli.
Je, watu wangepuuza huo uamuzi na waamue watachukua sheria mikononi mwao? Hangekuwa pale wala hakungekuwa na utulivu.
Naam.
Utulivu ulipatikana kwa sababu watu waliambiwa sisi ni nchi ambayo inatawaliwa kwa mujibu wa katiba, na katiba inasema tukiwa na mzozo wowote kuhusu uchaguzi wa rais, twendeni katika mahakama ya upeo.
Katiba.
Wale ambao hawakuridhika walienda katika mahakama ya upeo. Mahakama ya upeo ilipotoa uamuzi, watu wakaridhika, wakanyamaza. Na wale ambao wako katika mamlaka kwanza ndio wanafaa wawe mfano mzuri kwa Wakenya wengine kwa kuheshimu idara ya mahakama.
Kweli.
Idara ya mahakama isipoheshimiwa, basi itakuwa na matatizo. Ikiwa uamuzi ukitoka na mimi unanipendelea, basi ninaheshimu idara ya mahakama. Ikiwa ule uamuzi haukunipendeza, mimi siheshimu uamuzi wa mahakama, kuna tatizo hapa. Kwa hivyo sisi msemo kama huo tunasema ni msemo ambao unahuzunisha na unatoa mfano mbaya kwa wananchi wengine.
Kweli. Naam. Wengine. Kweli.
Kwa nini wasifuate sheria? Na ndio hapa mimi ninasema, naona nidhamu ya sheria ya Kiislamu mashaallah inakata, nasema ni upanga ambao unakata, msumeno unakata bila kuangalia huku wala kule. Siku moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka kutoa tu mfano, yani comparison, kuonyesha nidhamu ya sheria ikifuatwa vile inavyotakiwa kuwa.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa kesi ya mwanamke kutoka kabila la Makhzumi. Yule mwanamke alikuwa ametoka katika familia tukufu sana, na kwa bahati mbaya alikuwa amepatikana na wizi. Na wajua katika sheria ya Kiislamu mtu akipatikana na hatia ya wizi na ithubutu, ushahidi unaonyesha kuwa huyu kweli ameiba.
Naam.
Na wajua kuthibitisha hatia katika sheria ya Kiislamu sio kitu rahisi. Kwanza, ikiwa kuna shaka, yule ambaye ametuhumiwa ataachwa kwa ile shaka, kwa sababu kuna nidhamu ya Kiislamu inasema tudra'ul hudud bishubuhat, kuwa adhabu huondolewa ikiwa kuna shaka. Kwa hivyo kukiwa na shaka, the benefit of doubt is given to the accused person according to sheria, na nidhamu ya kizungu pia imechukua hilo. Kwa hivyo hatia inathubutu ima kwa mtu mwenyewe kuja kukubali, mimi nakiri nilitenda kitendo fulani. Utaangaliwa kama ni mwendo wazimu ama si mwendo wazimu, kwa sababu ikiwa network imepotea, hata kukiri kwako hakutachukuliwa na uzito.
Kweli.
Pili, kupatikane mashahidi wawili waadilifu, ikiwa ni hatia nyingine kama vile kuiba, kuua na nini, Mashahidi wawili, two witnesses, wanaweza kuja kusema sisi tunaapa kuwa tulimuona akifanya hivyo.
Mhm. Naam.
Lakini ikiwa ni kitendo cha zina, wanne, kwa sababu ni kitendo ambacho ni kibaya sana katika sheria ya Kiislamu.
Mhm. Naam.
Mashahidi wanne ambao watakuja washuhudie kuwa kile kitendo kilifanyika, na sio waseme tuliwaona wakiingia chumba kimoja au tuliwaona wakijifunika blanketi moja au tuliona la.
Mhm.
Mfano unaotolewa ni kama vile kuona uzi ukiingia kwenye tundu la sindano.
Mhm. Mhm.
Ina maana ni kama kuwa hicho kitendo kimefanyika hadharani, mahali barabarani, Kenyatta Avenue saa 6 za mchana, ndio wanne, mashahidi wanne waweze kuona.
Mhm.
Basi ikisha thubutu kwa ushahidi au kwa mtu kukiri kuwa huyu amefanya kitendo kile, basi adhabu. Sasa yule mwanamke wa Makhzum kutoka kabila la Makhzumi, Makhzumia, ushahidi ulikuwa umepatikana kuwa ameiba, lakini tatizo likatokea, ametoka katika familia tukufu.
Mhm.
Sasa watu wakashangaa, huyu mwanamke ambaye ametoka katika kabila, familia tukufu kama hii atakatwa mkono, kwa sababu Qur'an imesema asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, akatwe mkono, lazima mkono ukatwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hukumu ya Kiislamu ikipatikana ushahidi.
Kweli.
Basi wakasema wacha tupate shufaa ya Mtume sallallahu, wacha tumtume mtu aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambie, itakuwaje huyu mtu mtukufu akate mkono? Unaona, ndio ile itakuwaje rais achukuliwe hatua na yeye ni mtu mkubwa.
Mhm. Naam.
Sasa nataka kuonyesha nidhamu ya Kiislamu hapa, haijalishi wewe ni nani.
Mhm.
Wakamtuma mtu ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Haritha, kwa sababu ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Akaja pale akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ameiba mwanamke fulani, lakini huyu mwanamke kutoka katika kabila la Al-Makhzum, yeye ametoka katika familia tukufu.
Mhm. Naam.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana, anakasirika na akasema, atashfa fi haddi min hududillah, unakuja kuomba mimi niingilie kati katika had au adhabu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameteremsha.
Mhm.
Alirudia mara tatu huku akiwa na hasira sana. Kisha akasema, wale waliotutangulia miongoni mwa sababu za wao kuangamizwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa alikuwa akiiba mtu kutoka katika familia maskini, basi ile hadhi husimamishwa, adhabu husimamishwa.
Mhm. Naam.
Kama ni kukatwa mkono, kama ni kupigwa mboko atapigwa, kama ni adhabu nyingine atapewa.
Mhm.
Lakini akiwa ni tajiri, basi hatopewa ile adhabu. Na akasema mimi sitafanya hivyo. Kisha alitoa mfano, na ndio mfano nataka kutoa sasa kuonesha nidhamu ya Kiislamu vile ilivyo.
Mhm.
Akasema, wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau sarakat Fatima binti Muhammad
Mhm.
laqata'tu yadaha, angeiba wacha mwingine, Fatima binti Muhammad. Na hapa hakutaka kusema Fatima binti, yani binti yangu, wala hakutaka kusema Fatima binti Rasulillah, la, anaonyesha sasa ile ni mtoto na baba. Kwa hivyo akasema Fatima binti Muhammad, lakini tunajua ni Fatima radhiallahu anha binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Akasema wallahi, hata huyu binti yangu akiiba, ithubutu ameiba, nitamkata mkono wake. Hakuna kupendelea sheria, nobody is above the law. Kwa hivyo ikiwa sheria inasema mahakama iheshimiwe, ni wote, nobody is above the law.
Mhm. Mhm. Naam. Lazima iishi. Wengi tunajiuliza sasa, yeye kukiuka labda maamuzi ya mahakama, je, sheria yani katiba imeruhusu akabiliwe na mkono wa sheria?
Naam, anaweza kukabiliwa na mkono wa sheria, nakwambia.
Kwa sababu unakumbuka kuna kauli aliruhusu PS fulani wa barabara aendeleze ujenzi wa barabara.
Naam. No, that is called impunity. That's abuse of the law.
Mm. Mm.
Hiyo that is impunity, ni makosa.
Kweli.
Halafu anatoa mfano mbaya sana kwa sheria.
Mm. Mm.
Pengine akiwa ofisini hawezi kuchukuliwa hatua, lakini baadaye anaweza kuja kuchukuliwa hatua.
Naam. Kweli.
Unaona? Na Wakenya wanafaa kulalamika, hatufai kunyamaza.
Mm. Mhm.
Tunafaa kulikemea hili jambo, kwa sababu ni mfano gani?
Mhm.
Kesho mtu mwingine akipelekwa kotini, Kisha akaidi amri ya mahakama, atasema nini?
Mhm. Akaidi amri. Mhm.
Inaonekana anatumia kile cheo chake vibaya.
Kweli. Na alisema kuwa mahakama kuna watu wawili watatu wameenda wakahonga, ina maana kuwa wamehonga.
Na anasema wamehonga. Very good.
Mhm.
Sawa, hapana neno.
Ehe.
Una ushahidi, leta ushahidi wako.
Naam.
Kama una ushahidi, leta.
Mm.
Ni nani hao waliohonga? Unawajua? Si anasema watu wawili, kwa hivyo anawajua.
Mhm. Watu wawili watatu. Mm.
Sasa mtukufu rais, tunakuomba walete wao kwa washtaki, lete ushahidi kuwa walihongwa, na ni jaji yupi aliyehongwa, kwa sababu atakuwa amekiuka katiba.
Ehe. Naam. Mm. Kweli.
Huyu mwenye kuhonga, kwa sababu rushwa katika sheria za Kenya ni kinyume cha sheria.
Mhm.
Ndio sababu tuna tume ya maadili na mambo ya ufisadi.
Mm. Kweli.
EACC imewekwa pale kwa sababu ya kupambana na ufisadi. Si huo ni ufisadi? Kuna watu kwanza, ufisadi wa hali ya juu sana, kuhonga.
Mhm.
Kwani yule Justice Chitembwe aliondolewa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ufisadi.
Ufisadi kweli.
Basi tunataka kujua ni jaji yupi huyu aliyehongwa.
Eh,
Mtukufu Rais, tusaidie tupigane. Si alisema yeye anataka kupambana na ufisadi?
ufisadi.
Tuanzie hapo sasa.
Mhm.
Ni nani hawa walio? Si anasema ni watu wawili, ina maana anawajua.
Kweli. Mhm.
Anaogopa nani eh? Rais anafaa kuogopa mtu yoyote? Hafai kuogopa mtu yoyote. Kwa hivyo anafaa kuja kutuambia ni kina nani hao, wafunguliwe mashtaka, na hawa majaji waliohongwa atuambie ni kina nani, ama sivyo?
Kweli. Mhm. Mm. Kweli.
Ijulika. Si ndio vita tunapiga dhidi ya ufisadi? Si hii ndio njia ya kupiga ufisadi?
Mhm.
Kwa hivyo mambo ya kusema wamehongwa na huna ushahidi wowote, what kind of example are you setting?
Naam. Mhm.
Kisha tuseme ni rais amesema hivyo, tumwachie?
Subhanallah. Mhm.
La, katiba imesema waziwazi,
Mhm.
wale wote walioko ndani ya mamlaka wamepewa yale mamlaka na raia wa Kenya.
Mhm.
It is donated power, na hiyo power lazima itumike kwa mujibu wa katiba ya Kenya, na hiyo hiyo katiba inasema heshimu idara ya mahakama, na lazima pia mamlaka hayo yatumike ofisi ambayo unayo wewe, kama ni rais, makamu wa rais, ama nani yeyote, kama ni waziri, utumie kwa kuhakikisha maslaha ya Wakenya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Je, kutoa kauli kwa sababu uko katika, kwa sababu ametumia mamlaka yake kama rais ndio kusema hivyo.
Kweli. Naam.
Subutu wewe useme hivyo, ama mimi utapelekwa mbio sana, lakini kwa sababu ya cheo chake.
Mhm.
Lakini tunamkumbusha hiki cheo unafaa kukitumia kwa mujibu wa katiba, na hiyo katiba inakwambia lazima ufuate katiba.
Kweli.
Katiba hiyo inakwambia heshimu idara ya mahakama na uamuzi wa mahakama, na kama hukuridhika na uamuzi wa mahakama ya chini, nenda kakate rufaa katika mahakama ya rufaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa hukuridhika, peleka katika mahakama ya upeo, na kama hukuridhika, kuna mahakama za ulimwengu zima, peleka huko.
Mhm. Na. Mhm.
Lakini mtu kusimama na kutoa kauli kama hiyo, anatuonyesha njia. Tunasema ikiwa baba ndio mpiga ngoma, utawalaumu watoto wakicheza dansi?
Mhm. Hapana.
Huwezi kuwalaumu. Kwa hivyo ikiwa baba anatuonyesha hii ndio njia, huo ndio mfano utakaofuata sote.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo tunakemea hilo na tunataraji ataomba msamaha.
Kweli.
Naam, kwa sababu ni mwanadamu, labda aliteleza, ulimi uliteleza, lakini ulimi wa rais kuteleza una madhara makubwa makubwa sana.
Naam. Mhm. Mm. Madhara. Kweli. Na unajua semi za baadhi ya viongozi zinatutia wasiwasi kwa sababu akiongozwa na rais na viongozi wengine wanatamka maneno kiholela holela bila kuzingatia labda Wakenya watahisi vipi ama watachukulia vipi, na sijui kama katiba imewazuia ama matamshi kama hayo,
Matamshi kama hayo. Naam, hujasikia habari ya hate speech?
ina maana wanakiuka kabisa.
Naam, si matamshi ambayo yanaweza kuleta vurugu yanaitwa hate speech, yanachochea, yanaleta uchochezi, hakubaliwi kabisa, katiba imewazuia.
Kweli. Mm. Mm-hmm. Na je, huyu Mkenya wa kawaida amelindwa na katiba? Kwa sababu tunamwona Omtatah juzi anasema ana wasiwasi, anaomba Koome amdhibitishie usalama wake, yule seneta pia, wote ambao wamewakilisha kesi dhidi ya serikali sasa wana wasiwasi.
Naam. Naam.
Je, katiba imewalinda?
Naam, imewalinda kabisa.
Mm.
Naam, kwa sababu ukiangalia katika sura ya 4 katika katiba ya Kenya kuna zile haki za kimsingi, na haki za kimsingi ni kuhakikisha, mojawapo ya haki za kimsingi ni fair administration, kuwa idara iwe inafanya haki.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo idara ambayo ni serikali ni kitengo tekelezi, the executive, ikiwa hawafanyi haki, tuna haki ya kuwapeleka kwenye mahakama, kwa sababu njia nyingine ni ya kufanya fujo.
Mm-hmm. Naam. Kweli.
Sasa hawa kusema kweli wanafaa wapongezwe sana hawa wanaokwenda kotini, kwa sababu njia nyingine ingekuwa twendeni tukafanye fujo barabarani, mara barabara zinateketezwa, majumba yanavunjwa, kunatokea hasara, watu wanakosa kwenda kazini.
Mhm. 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 Kweli. Mhm.
Sasa hawa wameamua hatutaki kufanya fujo. Hawa wanafaa kwanza kupongezwa na kulindwa sana, kwa sababu wanalolifanya ni haki yao, wanatekeleza, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kusema kwa fulani, unajua huyu ni fulani.
Kweli. Ni haki yao ya sheria. Mhm.
Unajua tumetoka mbali. Chini ya katiba ya zamani ilikuwa rais akisema kitu basi, lakini katiba hii ya sasa imeweka wazi kabisa mamlaka alionayo rais ni mamlaka ambayo tumempa sisi kama wananchi wa Kenya, ayatumie kwa mujibu wa sheria ya Kenya, kwa mujibu wa katiba.
Mhm. Kweli. Mhm.
Akikiuka ile katiba, tuna haki ya kumpeleka kotini.
Mhm.
Ama unataka tupeleke wapi? Barabarani tukapiga kelele?
Mhm.
Hatuwezi. Ama tuende State House kule?
Bila shaka.
Hatuwezi kuingia huko.
Kweli.
Ni sheria inasema fuata sheria.
Mhm.
Sheria ni kwenda kotini.
Naam.
Kwa hivyo kina Omtatah na wengine wanafaa walindwe.
Mhm. Na kila Mkenya anaruhusiwa kwenda kushtaki ama kuna utaratibu fulani ambao umewekwa?
Utaratibu upo, lakini huwezi kusema ni lazima awe mtu fulani.
Ehe.
Mtu yoyote anaweza kuchukua hatua ya kisheria.
Mtu fulani.
Sheria imetupa haki, kila mtu anaweza kwenda kushtaki na kuuliza serikali.
Ala. Mhm. Kushtaki.
Tunafaa kuuliza swali lolote.
Mhm.
Sasa hebu nizungumzie kidogo kuhusu
Mhm.
matamshi ya kiholela holela, hasa yakitoka kwa kiongozi.
Kwa kiongozi, naam.
Sasa kwa vile hii ni idhaa ya Kiislamu, lazima tuwafundishe watu Uislamu unasema nini kuhusu matumizi ya ulimi.
Mhm. Uislamu, naam. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nipe dhamana ya viungo viwili katika mwili wako, nitakupa dhamana ya kuingia peponi.
Allahumma salli ala. Mhm.
Yaani utafaulu. Okay?
Naam.
Ukinipa dhamana ya matumizi ya kilichoko baina ya midomo yako miwili, huo ni ulimi, na kilichoko baina ya miguu yako, hiyo tutazungumzia siku nyingine.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia maafa mengi ulimwenguni yanatokana na hivyo viungo viwili kutumika vibaya.
Vibaya. Naam. Mhm.
Maafa mengi, uasharati na nini, kwa sababu ya hicho kiungo kingine.
Mhm.
Haya, angalia utapeli, uongo, uvumi, kusengenya, kutoa ushahidi wa uongo,
Mhm. Mhm. Mhm.
kueneza fitna. Ukiangalia uchochezi, vyote vinatokana na kiungo kimoja, ulimi. Huu ulimi huu ambao unatamka jina la Mwenyezi Mungu, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasifu Mwenyezi Mungu na nini, huo huo ulimi ndio unamuingiza mtu kwenye madhambi.
Mhm. Mhm.
Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajua kuwa kuna siku ya Kiyama tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, falyakul khairan au liyasmut, sema ya kheri au nyamaza.
Mhm.
Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyo sawa sawa.
Mhm. Naam.
Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengezea mambo yenu.
Mhm.
Labda ndio maana Kenya mambo yetu unaona mambo yanazidi kuwa mabaya. Unaona saa expressway tumeongezewa bei, sisi watu wa kutoka Kajiado huko tulikuwa tunalipa 360 kutoka Mlolongo mpaka Westlands, sasa 500.
Magumu. Eh, kweli. Mhm. 500.
Na alafu unaona jawabu tulilopewa, kuna njia mbadala, kama huwezi kulipa hiyo, fuata ile barabara nyingine yenye jam.
Mhm. Nakumbuka katika hotuba yake ya kukaribisha mwaka alisema yeye si Yesu, tusitarajie miujiza.
Unajua kuna maneno mengine ya ujeuri.
Mm.
Acha tuseme huo ni ujeuri, kwa sababu kuna namna ya kuelezea watu kwa heshima.
Kweli. Zungumza. Kweli. Mhm.
Huo ni ujeuri. Kusema kweli, kuzungumza hivyo, kwani kuna mtu alikuwa anasema yeye ni Yesu kama ni malaika?
Mhm.
Hakuna mtu alikuwa anasema hivyo. Na wewe kama Mkristo kusema hivyo, unajua ni makosa makubwa.
Mhm.
Si wao wanaamini Yesu ni Mungu Mwana.
Mhm.
Sasa kwanza ni kudunisha yule ambaye unaamini kuwa na uwezo wa kimungu, unamdunisha.
Kweli. Naam.
Unaona? Kwa hivyo huo ni ujeuri.
Mhm. Naam.
Anafaa hata hiyo kauli pia
Mhm.
ametumia maneno vibaya, ufidhuli. Huo ni ufidhuli. Na mimi nasema hivi, Madina, hebu tuweni waadilifu.
Kweli. Mhm. Mhm.
Wajua hali huwa haiwezi kubadilika mara moja, huchukua muda kubadilika, na labda serikali kweli inaweka mikakati ili baadaye Wakenya waweze kunufaika, na labda wanahitaji muda.
Kweli. Mhm. Kunufaika, naam. Mhm.
Lakini Madina, kwani hakuna njia nzuri ya kuweza kuwaeleza watu?
Mhm.
Hakuna njia nzuri mpaka kuwakinaisha.
Kuna njia. Mhm.
Kwanza kitu kimoja ambacho tunaona ni kuwa mara nyingi ukweli uko wazi, lakini unakataliwa, na tunaona kabisa Huu ni ukweli, lakini umekataliwa.
Kweli. Naam.
Unakumbuka kile kikao cha wanahabari tarehe 21, ilikuwa tarehe 21 ama ilikuwa tarehe ngapi?
Mhm. Mhm.
Disemba hii nakumbuka kikao kile, na wanahabari walikuwa pale na nini.
Disemba kweli. Mhm. Mhm.
Unakumbuka Wakenya walikerwa sana na baadhi ya majibu yaliyokuwa akipewa pale, na unaona wakati mwingine alikuwa anakataa jambo ambalo lipo kabisa, lakini anakataa.
Kweli. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nasema hivi, tuweni waadilifu. Labda mabadiliko yanahitaji muda, na kila mtu huja na nidhamu yake, na ili Wakenya waweze kufanya hiyo subra, kuna njia mbili ya kuwasubirisha.
Kweli. Naam. Mhm.
Kwanza ni kuambia you can go to hell, mimi nitaendelea kufanya mipango yangu, mpende msipende. Okay, kwa sababu hawana uwezo utaendelea kufanya, lakini wao wanaumwa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na kuna njia nyingine ya kuambia wananchi, Wakenya wenzangu, naombeni msamaha tafadhalini, naomba mnisubirie, mimi ni mwanadamu, nimekuja, nimechukua serikali, nimechukua hatamu hii ya uongozi na nikakuta kuna matatizo kadhaa, kuna changamoto kadhaa, naomba mnipe muda, nitajaribu kurekebisha, nahitaji muda.
Mhm. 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 Naam.
Halafu usidanganye watu, nipeni siku 100, nipeni siku kadhaa.
Mhm.
Unakumbuka mambo ya El Nino pia, watu mpaka unaingia mpaka kwenye kubishana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, alitangaza.
Wataalamu wako, wataalamu katika wakatangaza kutakuwa na El Nino.
Washatangaza tayari. Ehe.
Wewe kiongozi unakuja unajiingiza kazi si zako, mwisho Mwenyezi Mungu anakuaibisha. Mvua inanyesha, watu wamekufa.
Kweli. Naam.
Tana River na kwingine watu wamekufa na El Nino, unaona?
Naam. Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunasema hivi, kiongozi achunge ulimi wake anapozungumza, achunge ulimi wake.
Kweli. Mhm.
Actually Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama kuna kiungo ambacho kinahitaji kufungwa sana jela ni ulimi.
Mhm. Mhm. Ulimi.
Naam, kwa sababu unaleta maafa mengi sana. Kwa mfano sasa ukizungumza, kwa mfano hili la barabara
Mhm. Mhm. Ashatoa amri tayari.
na waziri alipozungumza, na bila shaka amezungumza baada ya kushauriana na rais, amesema hii ndio ada mpya na inaanza kutekelezwa mara moja.
Mhm. Mhm.
Watu wakalalamika katika vyombo vya mitandao ya kijamii, wakajibiwa, akasema kama hautaki kuna barabara mbadala, yani to hell with you, you can do what you want.
Naam. Hata elimu, yule waziri wa elimu Wachogu.
Na Mwachovu hivyo hivyo pia alivyosema.
Aha.
Sasa ukiangalia unaona ni ujeuri na ufidhuli na kutumia mamlaka vibaya, na wallahi haifai kabisa.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo wajua nchi ni yetu sisi wote, ikiharibika tutaharibikiwa sote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwanza tunawaomba kwa unyenyekevu, tafadhalini, kwanza waogope Mwenyezi Mungu na wajue hawa Wakenya milioni hizi zote 50 na wanawategemea wao baada ya Mwenyezi Mungu, rasilimali ambazo wanazikusanya ziweze kutumika vizuri.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Kweli. Mhm.
Huduma Wakenya wanatarajia kutoka katika maamuzi watakayotoa. Maamuzi yao tafadhali yawe yanaongozwa na maadili fulani. Na ukiangalia, wajua watu wengi hawajui, ukiangalia katiba yetu mambo mazuri yamewekwa ndani.
Mhm.
Kwanza maadili, naambiwa kabla kiongozi yote hajatoa uamuzi aende katika kipengele namba 10, article 10, kuna national values, maadili ya kitaifa ambayo yanafaa kumuongoza mtu anapotoa uamuzi.
Mhm. Mhm.
Lakini unfortunately, kwa bahati mbaya haizingatiwi na mtu anasahau kwa miaka inaenda tu.
Mhm. Kweli.
Si ilikuwa 5, sasa imebaki 5, si imepungua.
Mhm. Imepungua.
Na siku na wengine walikuja miaka 10 waliona ni mingi, si iliisha. Sasa ni historia.
Kweli.
Na hawa walioko katika mamlaka, the clock is ticking.
Ehe.
Ogope Mwenyezi Mungu. Mimi nawaambia tu ogope Mwenyezi Mungu.
Unadhani hizi sera na matamshi kama haya ndio yanaharibu uhusiano na nchi jirani na nchi zingine?
Naam.
Kwa sababu tukiangalia jamhuri, viongozi wengi hawakuitika mwaliko, hawakuja kuhudhuria.
Naam, bila shaka.
Na hata ni leo katika magazeti yetu tumesoma kuwa Museveni ameshtaki Kenya kuhusu bomba la mafuta.
Kwa nini?
Anasema kuna vikwazo ambavyo viko pale na angeomba mahakama iondoe vikwazo vile. Sasa tuna hofu na tuna wasiwasi kwa sababu unakuta Kenya na Uganda wamekuwa wakishirikiana kwa miaka mingi, na sasa vikwazo vya kutumia bomba la kusafirisha mafuta inazua mkwaruzano wa kisheria na kidiplomasia.
Naam.
Na jambo hili linaweza vuruga mahusiano ya miaka mingi kati ya hizi nchi mbili jirani.
Naam, bila shaka. Na unajua hakuna nchi ambayo inaweza kujimudu peke yake, kujitosheleza.
Mhm. Kweli.
Kila nchi inahitaji nchi nyingine, na ndio sababu tuna uhusiano wa kimataifa, na hasa nchi ambazo ni jirani, ambazo tuko katika jumuiya moja, tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja, na hata kama hatuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki, hakuna nchi inayojitosheleza.
Mhm. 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 Kweli.
Tunahitaji nchi ya Uganda kwa biashara zetu, na wao wanatuhitaji sisi.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo lazima tuhakikishe tuna uhusiano mzuri katika matamshi yetu.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka siku za campaign, swala la DRC na ng'ombe, unakumbuka?
Naam.
Karibu lilete matatizo ya kidiplomasia.
Na hata juzi Rwanda Murkomen.
Yeah, naam. Yes. Kwa hivyo lazima kiongozi achunge matamshi, yanaweza sio tu kuleta vurugu katika nchi, pia yanaweza kuvuruga uhusiano na nchi zingine nyinginezo.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo inafaa kiongozi achunge sana, kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wa nchi hii ndani ya nchi na pia katika uhusiano wa kimataifa.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo viongozi wetu wanafaa wazingatie sana hilo.
Mm. Bila shaka.
Naam.
Nashukuru muda kweli umesonga, ila kabla tuingie rasmi katika mada ya leo, nasaha kwetu wa Kenya, kwa sababu tunaona maji yashamwagika na yakimwagika hayazoeleki.
Naam.
Tuko mwaka wa ngapi sasa hivi tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue uongozi? Tumesalia miaka kadhaa sasa. Sijui utatushauri vipi sisi wa Kenya ili angalau nafsi zitulie, kwa sababu tuna wasiwasi kila kukicha tunatangaziwa jambo la kutuvunja moyo.
Kwanza kabisa lazima tukubali hali tulionayo, tujikubali wenyewe, na badala ya kunyosheana vidole vya lawama, tukubali tuseme makosa tulifanya ni sisi wenyewe, kwa sababu Madina, kuna mtu hujichagua?
Kweli. Mhm. Vya lawama, naam. Mhm. Kweli. Hapana.
Hakuna mtu anajichagua.
Mhm.
Kwa hivyo hadha bima kasabat aidina, Qur'ani inatuambia ni yale ambayo tumechuma kwa mikono yetu, na Mwenyezi Mungu ametuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msiwe ni wenye kujitia kwenye maangamivu kwa mikono yenu.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo tukubalini hapa na tukubali kuwa choices have consequences.
Mhm.
Maamuzi tunayoyatoa yana athari yake. Hii ni athari ya maamuzi tuliyotoa mwaka jana katika wakati wa uchaguzi.
Kweli. Mhm.
Ni mwaka juzi, si mwaka jana, 2022.
Mhm. Ehe.
Miaka, yes, ilikuwa
2022. Miaka inasonga. Tuko mwaka 2024, ilikuwa mwaka 2022.
ni mwaka juzi.
Kweli.
Ona, kwa hivyo uamuzi tuliofanya hiyo siku ya uchaguzi, athari yake ndio hii sasa.
Ehe. Mhm. Naam. Kweli.
Of course tulishawishiwa na maneno mazuri, maneno yalipangwa yakapangika.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka zile semi zilizotumika pale, tunaziita zile narratives na nini, mama mboga, watu wa bodaboda na nini, kuanzia hapa chini kwenda juu, kumbuka bottom up na nini, inashawishi kweli.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukashawishika, tukapiga kura, wakaingia ndani.
Mhm. Aha.
Baada ya hapo tunaona haya yaliyotokea.
Naam.
Kwanza tunasema panapokuwa na nyumba yako inaposhika moto, usizidi kuwasha moto zaidi ama kumwagilia mafuta, tafuta namna ya kuuzima.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni kuangalia how can we make the best out of a bad situation.
Mhm.
Unaona hali mbaya, lakini hatuna mahali pengine pa kwenda, ni nchi yetu hii hii. Tuendelee tujaribu kutuliza mambo, na pia tujaribu kuangalia ni hatua zipi za kisheria ambazo tunaweza kuchukua.
Mhm.
Unaona, kwa mfano ikiwa kuna baadhi ya maamuzi ambayo yametolewa na viongozi ambao yanakwenda kinyume na katiba au kinyume na kanuni nyinginezo, tuweze kuchukua hatua mwafaka na tusinyamaze, tuendelee kupiga kelele bila kufanya fujo, kwa sababu Madina, wajua tunapofanya fujo ni haki pia kufanya fujo, lakini ukifanya fujo kuna watu wanakosa kula hiyo siku, wengine wanaumia, wengine wanakufa.
Kweli. Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Madhara ni mengi kuliko suluhisho. Kweli.
Tunajua yale yanayotokea.
Naam.
Kwa hivyo tuangalieni ni njia ipi muafaka ambayo haitaleta madhara. Kwa mfano, kupitia vyombo vya habari kama hivi tuzungumze, viongozi wa kidini misikitini na sehemu nyingine za ibada waweze kuzungumza.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Kweli.
Unaona? Kwa hivyo tujaribuni kuzungumza na tujaribu pia viongozi wetu walio karibu na sisi kama vile ma MCA na wale wabunge, kwa jaribu kuambia wawakilishe malalamishi yetu katika vyombo ambavyo watasikilizwa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kisha ni funzo, tunasema mwenye akili hadungwi ama hadonwi na nyoka kutoka kwenye shimo moja mara mbili.
Mhm. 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 Kweli.
Na mtu mwenye akili, kuna msemo wa Kiarabu unasema la yuldaghu almu'min fi juhrin marratain. Mtu mwenye imani ama mtu mwenye akili hawezi kudonwa na nyoka kwenye tundu moja mara mbili.
Mhm. Naam. Mara mbili.
Kwa mfano, umepitia mahali ukadonwa na nyoka, utarudisha mguu pale pale?
Mhm. Hapana.
Sasa na sisi tuseme mwaka wa 2022 tulidonwa, tukapotea, tulishawishiwa, tukashawishika.
Mhm.
Sasa tufanye nini ili mwaka wa 2027 tusirudi pale pale?
Mhm.
Kwa sababu viongozi huchaguliwa, hawajichagui.
Naam.
Tusikubali kushawishika kuwachagua viongozi ambao hawana maadili mazuri. Na mimi siku zote nasema hivi,
Mhm.
Madina, hakuna kitu kikubwa kama mtu ambaye ni mchaji Mungu.
Kweli.
Wajua, mchaji Mungu hatakuwa anawatizama nyinyi tu, lakini anatizama mimi nitakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, hiki cheo nimepewa mimi, hii ni amana.
Mm. Mhm. Naam.
Juzi nimepiga simu nikamwambia hapa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipokuwa kiongozi wa daula ya Kiislamu,
Mhm. Mhm. Mhm.
nasema mimi ninaogopa hata punda baghla. Baghla ni nyumbu baina ya punda na farasi, yaani mnyama naogopa akikosa njia ya kupitia ajikwae, naogopa nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, mbona sikumtengezea njia?
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo ni kiongozi ambaye anamuogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Unaambiwa hawa makhalifa walipokuwa katika Baitul Mal, hazina, nyumba ya hazina, treasury ya Kiislamu, akija mtu anabisha.
Mhm. Mhm.
Siku moja Ali ibn Abi Talib alibisha, nafikiri Umar radhiallahu anhu alikuwa ndio Amir al-Mu'minin wakati huo. Ali anabisha mlango usiku wa Baitul Mal, anamuuliza nani? Akasema ni fulani. Umenijia kwa jambo lako binafsi ama jambo rasmi? Is it official or personal? Kwa nini anauliza? Anasema kama ni personal nitazima hii taa ya Waislamu, mafuta ya taa ya Waislamu yasitumike katika jambo ambalo ni la kibinafsi, na kama ni la umma nitaiwacha taa hii itumike.
Mhm.
Ukiwa ofisi mahali fulani, na sitaki kusema Iqra ama mahali pengine, ukiwa na simu ambayo ni office, for official use, mara ngapi watu tunaitumia kwa kazi zetu binafsi?
Mhm.
Magari ya serikali GK, unaona inabeba mbuzi inapeleka kwa boma ya mtu, ama sivyo?
Mhm.
Yeah. Na ni gari ambalo ni la umma, unalikuta limepakiwa nje ya bar usiku, na kwenda kunywa ni kunywa rasmi huko, ama yuko kwenye starehe zake, lakini utaona gari la umma.
Kweli. Mm. Ehe. Naam. Naam.
Kwa hivyo mali ya umma inatumika vibaya. Hii yote ukiangalia ni kukosa uchaji Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo tukiweza kuchagua viongozi ambao ni wachaji Mungu, na mimi nataka kuwalaumu sana hata ndugu zetu ambao wanaishi katika sehemu ambako wengi ni Waislamu.
Mhm.
Kwa nini tusiwe ni mfano mzuri wa kuonyesha watu wengine kuwa sisi hapa kama Waislamu tunachagua mtu kulingana na uchaji Mungu wake, sio kwa sababu ya pesa au wajua watu wanasema maji damu nzito kuliko mai.
Mhm.
Watu wa Lamu wanasema damu nzito kuliko mai, yani kuliko maji.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni mtu wetu tu tachagua, ni mtu wetu, hata kama ni jitu fasadi jizi, kwa sababu ni mtu wetu tunachagua.
Ehe. Mhm.
Au kitu, ana kitu gani, ametoa kitu gani?
Kitu gani? Kweli.
Matokeo ndio haya ambayo tunaona hivi sasa, watu wasiotujali, watu wanakuwa wajeuri, wafidhuli, na nakwambia mimi sasa ndio niko katika uongozi, nitafanya vile ninavyotaka, take it or leave it.
Ndio hapo. Kweli. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio lugha aliyotumia Murkomen juzi.
Mhm.
Tumeongeza ada, ndio. Kama hutaki pitia ile barabara ingine, ingia kwenye jam kama hutaki. Sasa hata afadhali labda kweli madeni yanatulemea, tunataka kulipia hiyo barabara haraka, lakini si kuna lugha nzuri ya kuzungumzia watu.
Mhm. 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 Kweli.
Ile lugha walikuwa wakitumia wakati wa kampeni iko wapi? Ilienda wapi? Utaona kama ni watu wawili tofauti kabisa.
Tofauti kweli.
Wale watu ambao walikuwa wanaomba kura,
Hivi sasa kila kiongozi ametoa makucha yake.
yeah, sasa ametoa makucha.
Eh.
Alafu tukikaribia mwaka 2027 utaona makucha yamerudi nyuma.
Mhm. Naam.
Na hili linatokea kila mahali.
Mhm.
Unaona katika kule kiwango cha chini kuna ma MCA wao pia wana magari ambayo yana tints sasa.
Mhm. Kweli.
Lakini mimi nakumbuka na nazungumzia habari ya kwetu nyumbani, alikuwa akitembea kila boma, door to door, wanakuja kuomba kura.
Ehe. Mhm.
Hao hao ndio sasa wanakwambia take it or leave it, wametoa makucha.
Mhm.
Anyway, nafikiri tunaona msomaji wa mukhtasari wa habari amekuja, mwenye akili haangoji kufurushwa, kwa ishara tu anajua ishara ya kuingia Bi Ramla inatuonyesha tukomee hapo, tutarudi, lakini wasikilizaji wasiende mbali.
Nashukuru muda kweli. Naam. Kufuru, lakini nashukuru kwa ishara. Naam. Mhm. Wasiende mbali. Nashukuru sana, umefafanua vyema na mwenye nani akili ama tutasema vipi?
Shukran.
Ni sisi tushaelezwa, sasa maamuzi ni yako wewe mpendwa msikilizaji, usiende mbali, zidi.